Baada ya kupokea shehena ya kwanza ya mbolea ya kitaifa ya ruzuku ya DAP. Wenyeji wamepokea takriban gunia 1680 za mbolea dhidi ya kundi la kwanza la wakulima 1649 waliosajiliwa kwanza. Wakulima wamemiminika kwenye maduka ya bodi ya nafaka ya Loitoktok kwa ajili ya kununua mbolea ya shilingi 3500 kwa kila gunia, na wameeleza kuwa wataweza kupanda chakula kwa wakati pindi tu mvua fupi zitarejea kwanza.
Wakizungumza na vyombo vya habari, wakulima hao wa Loitoktok wameeleza kuwa wataweza kupanda mimea kwa wakati pindi mvua itakapoanza baada ya wao kupokea mbolea.
Tunafurahi kama wakulima wa Loitoktok kwa sababu miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya mbolea, lakini mwaka huu mbolea imekuja kwa wakati na tutaweza kuotesha kwa wakati mzuri.
Vilevile wamekumbatia kuwa mbolea hii itapunguza gharama ya kilimo na kuhakikishia mavuno bora zaidi katika mavuno yajayo.
Tunaomba serikali ituongezee mbolea kwa wingi, maana kama sasa kwa leo kwa bodi tumejaa hapa, watu wengi wanahitaji mbolea na ninaona haitatosha kila mmoja. Tunaomba serikali iongezee mbolea na ili tuendelee kupata mazao mazuri.
Wakulima hao pia wameitaka serikali kuhakikisha kuwa wameongeza usambazaji wa mbolea ya ruzuku ili kuwafikia wakulima wengi zaidi mkoani humo.
Tumehangaika kwa muda mrefu juu ya mbolea. Mbolea imepanda sana, imekwenda mpaka 6,500 na inanyima wakulima kupata chakula. Kama mwaka huu uliopita chakula ni haba, hatukupata. Sasa hatukuwa na matumaini, hata watu wengi walikuwa wanataka kupoteza mashamba, lakini baada ya kupata ripoti kwamba imepatikana mbolea nafuu, basi watu wamejitokeza. Ukiangalia kama siku ya leo watu ni wengi mahali hapa. Tulipata ripoti kupitia kwa ule ambaye anauza, akasema wakulima waje kwa sababu mbolea inakuja na tayari amepokea, na akasema atampa kila mtu kulingana na vile amejiandikisha.